Namshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa nyingine tena kwa dakika chache sana kuweza kuzungumza machache kwa dhamira ya kuelimishana, kukumbushana na kuwekana sawa. Ninafahamu tuko mwishoni mwa mwaka kwa mujibu wa imani ya watu wengine, na kwa mujibu wa imani ya watu wengine mwaka wao umeshakwisha. Nimesema hili kwa jambo moja muhimu. Kila mwanadamu mwenye akili au mwenye matumizi ya akili yaliyo sahihi hujua alipotoka, alipo na anapokwenda. Miezi 12 imekwisha, bado masiku machache namba ibadilike. Itakuwa sio 20 tena, itakuwa 21. Ni matumaini yangu tutasahihisha makosa tuliyofanya, tutaendelea kumwomba Mungu atusaidie tufanikishe kile tunachokihitaji katika safari yetu ya maisha, kwa kila mtu kwa nafasi yake. Kikubwa ni kumwomba Mungu na kuondoa lawama, kumshukuru na kuchukua hatua madhubuti ili uweze kutekeleza kile unachokusudia. Ni utangulizi wangu mfupi sana. Nukta zangu ni mbili au tatu, lakini ningependa ziwe mbili. Singependa watu wanaotizama meseji hii iwachoshe kusikiliza. Watu wanaotumia ARV. Kuna watu wanaamini ndio suluhisho, na kuna watu hawana budi, hawana njia ya kufanya, lazima watumie. Kinachopatikana kwenye vidonge hivi kila mtu anajua faida yake na madhara yake. Mimi kwa kumaliza mwaka huu ambao bado siku chache, na tunamwomba Mungu ajalie tumalize mwaka huu, natoa sadaka yangu kwa wagonjwa walioathirika au watumizi wa dawa ya ARV. Nilisema kwenye klipu zangu nyingi sana kuwa unapokula ARV, na sio mimi tu, hata brigedia rafiki yangu Rupogo, Mungu amweke mahala panapostahiki, ndio aliunda chombo hichi kwa kuambiwa na Mzee Mkapa. Alimpigia simu na kumbuka brigedia alinifuata akaniambia, bwana Mzee Mkapa ameniambia niunde chombo hichi, na ukikosa njia nyingine yoyote, na maneno haya brigedia aliyasema wakati ana staff, na nukuu, tafuteni kila namna, mkikosa ndio mkale ARV, kwa sababu unapokula ARV huna namna ya kuziacha. Ukiziacha uhai wako uko hatarini sana. Sina maana ya kuzungumzia huku sana. Mchango wangu kwa wanaokula ARV, hasa watu wa group O. Mchango wangu wa watu wanaotumia ARV, hasa watu wa group O. Nafikiri hakuna mtu asiyojua Mwosha Feza, lakini Mwosha Feza unga wake, chuma yale majani yasage, tengeneza unga. Ule unga vijiko vitatu, changanya na vijiko 10 vya asali. Kula kijiko kimoja asubuhi kwa muda wa siku 30. Pumzika miezi miwili, tumia tena. Itakusaidia kuifanya damu yako isiendelee kupata lile wingu jeusi na isiendelee kupoteza uasilia wake na isitengeneze bakteria wengine wanaozalishwa na virus wanaoleta ukimwi. Kwa sababu kinga zinapopungua mambo mengi yanajitokeza na uzalika bakteria wengi ambao wanaweza kuleta TB, yani inaweza ikaja TB ya tezi na mambo mengineyo mengi yanaweza yakatokea. Haya yakitokea yanazidi kunyong'onyesha mwili wako na kufanya kinga zisipande kwa haraka kwa sababu ya kukabiliana na changamoto tofauti tofauti. Kwa utapotumia hivi utalinda damu yako, itatengeneza zile kinga kutokana na chakula na dawa ya 4A9 na dawa zingine ambazo zinaimarisha kinga. Kinga zitakuwa salama na kuweza kukabiliana na tatizo husika. Huu ni mchango wangu kwa watu wote wanaotumia ARV, watakaopenda kutumia mchango huu.
Naamini hawatonisahau katika maisha yao kutokana na changamoto kupungua kwa kiasi kikubwa katika safari ya matumizi ya dawa wanazotumia. Nimeona nitoe mchango wangu huu kwa ndugu zangu wanaoathirika na virusi vya ukimwi, na mnajua wakubwa wametangaza kipindi kilichopita watu 72,000 wanapata maambukizi mapya kwa kila siku, na tuna changamoto ya ugonjwa wa korona. Kirusi kipya kingine kimegundulika, na bahati mbaya au nzuri kimeshaingia Afrika, na tumwombe Mwenyezi Mungu kisije kikaingia katika nchi zetu hizi ambazo kwa kweli ni duni sana na bado hawajawa na uwezo wa kukabiliana na changamoto kwa haraka zaidi. Nimetoa mchango huu kwa kuzingatia mambo mawili tu. ARV wametumia watu kwa muda mrefu sana, na dawa za watu wa ndani hazijapewa fursa za kupambana na tatizo hili. Hilo jambo kubwa zaidi, itakuwa hatari zaidi. Lakini sisi watu wa 4A9 tunaamini na tunaona suluhisho ni 4A9. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ambayo ndio ya mwisho, nimekuwa nikisaidia sana baadhi ya watu wengi sana katika kumbukumbu zangu. Nina watu takribani 2000 na kitu ambao tunawasiliana kutokana na tatizo la virusi vinavyoleta ukimwi. Kutokana na mtazamo wangu, niliamua kwa makusudi kabisa kukwepa njia hii ambayo watu wengine wanatumia. Nikaona kuna kila sababu ya msingi ya kutengeneza utaratibu kwa kuwasaidia watu, kwa maana kuupoteza ule mstari wa positive ili uwe negative. Zile ni antibody au memo, vyovyote utakavyoziita. Kuna waliofanikiwa, kuna walio bado hawajafanikiwa. Lakini kwangu mimi naona nafanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wanaotumia ARV mstari ule huwezi kupotea na watatumia maisha yao yote. Kama una miaka 30 utatumia, kama una miaka 50 utatumia. Vyema ufanikiwe au usifanikiwe, vyema zikukubali, vyema zikukatae. Sisi tunaonesha kabisa tuna uwezo mkubwa wa kuliondoa lile tatizo kwa asilimia kubwa. Ndugu yangu mmoja leo asubuhi wakati natuma klipu hiyo aliniuliza maswali mawili au matatu, ndio maana nikaamua kurudia kurekodi hili kwa niaba ya kumjibu. Alionyesha anapoweka katika kipimo, vile vipimo vimegawanyika, kuna kimoja chembamba, kuna kingine aina ya V fulani hivi ambacho ndo kinathibitisha kuwa mtu huyu ni positive kweli. Wenyewe wanasema ndo kipimo imara zaidi. Siwezi kubisha kauli za watu au mitazamo ya watu, lakini kwa mimi si kweli. Usijiulize maswali mengi sana. Tizama tu kile kipimo, ukikifungua utakuta tofauti ni moja tu. Dawa iliyowekwa hapa ni hafifu kwa maana ndogo, dawa iliyowekwa hapa pana kwa maana nyingi. Pamba ya hapa ni pana, pamba ya huku ni ndogo. Kwa hiyo ukiona huu mstari unapotea kwa asilimia kubwa, unakuwa nasari, na utakiwi kuwa nasari, unatakiwa ukoze ndio uitwe positive. Hayo ni mafanikio makubwa. Naamini pasipo shaka yote, pasipo shaka yote tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuupoteza ule mstari kutoka hatua ya kwanza mpaka kufikia nasari, tafsiri yake tumepoteza kwa asilimia kubwa awamu ya kwanza. Kwa tukimaliza hichi kipimo kidogo kiwa kinasema huonekani, bado tutakwenda kwenye kipimo kikubwa, nacho vile vile kitakubali tu hautaonekana, kwa sababu ile dawa itafikia sehemu yenyewe itapoteza uasilia wake. Kwa hiyo ombi langu kwa watu hawa ambao wanatumia dozi moja, mbili mpaka tatu, wasikate tamaa. Na mtu mwanadamu hutakiwi kukata tamaa katika safari ya maisha. Ni vyema uendelee kupambana na uweze kupata jawabu stahiki.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika.
Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.